Kumekuwa na stori nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond, na issue ambayo inazungumziwa sana ni kuhusiana na yeye kuwanyonya wasanii wenzake. Tunafahamu kwamba msanii Harmonize alivyotoka katika record label ya WCB Wasafi, alisema kwamba alitozwa milioni 600 mpaka 700 huko, lakini pia hata Rayvanny juzi pia ikasemekana kwamba ametozwa kiasi hicho hicho cha pesa na mpaka kufikia hatua ya kutozwa tena faini baada ya kuonekana kwenye show ya Nandy. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake katika mitandao ya kijamii na kila mmoja na nafasi ya kuzungumza na kutoa maoni, wengi wakisema kwamba Diamond anawanyonya sana wasanii. Lakini Diamond aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye amewekeza vitu vingi sana. Anapomtoa msanii huwa anawekeza pesa nyingi sana, zaidi ya mamilioni ya pesa. Kwa hivyo lazima msanii akitaka kutoka bila mkataba kuisha, lazima atoe kiasi cha pesa ili kuweza kufidia vile vitu ambavyo yeye aliweza kuvitoa hapo mwanzo. Anasema kwamba kama msanii aliweza kumpromote, kumfanyia kila kitu, nyimbo zake, video na kila kitu, pamoja na promotion kubwa, basi msanii huyo akitoka lazima alipe, na hiyo imeandikwa katika mkataba kwamba lazima alipe kama atatoka bila mkataba kuisha. Inasemekana kwamba mkataba wa Harmonize ilikuwa ni miaka 10, lakini pia hata mkataba wa Rayvanny ulikuwa ni miaka 10, na yeye hakuweza kukaa miaka 10, kwa hivyo lazima alipe fine, na hiyo ikaonekana kwamba aliweza kufanya hivyo kulipa ili mwisho wa siku mambo yaende vizuri. Lakini kwenye mitandao ya kijamii ikawa ni tofauti, watu wakisema kwamba Diamond amekuwa akiwanyonya wasanii, huku watu mbalimbali wakimtetea Diamond kwamba kama msanii alikubali kusaini mkataba na alisoma kila kitu kwamba kama ataishia katikati bila kumaliza mkataba lazima atoe kiasi cha pesa. Kwa hivyo kwa upande wa Diamond inasemekana kwamba yeye amekuwa akifanya hivyo kwa wasanii ambao wamekuwa wakitoka bila kumaliza mkataba. Hawezi tu kumwachia mtu atoke bila kulipa chochote. Sasa mmoja kati ya shabiki mmoja aliweza kutoa maoni kwa upande wake, alifanya tu kama utani akisema kwamba kwa jinsi inavyoendelea kwa sasa, Zuchu kama akihitaji kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi itamfaa alipe bilioni 2, kwa sababu kwa sasa amekuwa akifanya vizuri, lakini pia amekuwa akikimbiza kwenye baadhi ya digital platform, nyimbo zake zinauza sana. Juzi kati hapa tumeshuhudia kwamba Zuchu ameweza kupata watazamaji wengi kwenye digital platform tofauti tofauti za kuuza nyimbo, amepata zaidi ya milioni 500. Yaani watu ambao wameangalia nyimbo zake na kuzidownload na kununua ni watu milioni 500. Kwa hivyo hiko kitu ambacho shabiki alisema ni kwamba kama Zuchu akihitaji kutoka lazima alipe bilioni 2. Sasa ilikuwa ni kama utani tu, lakini Diamond pia naye alileta utani fulani akisema kwamba bilioni 2 itakuwa haitoshi, lakini itabidi alipe bilioni 10 akihitaji kutoka tena kwenye record label ya WCB Wasafi, au sio? Ilikuwa ni kama utani, lakini huenda ikawa hivyo kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda Zuchu amekuwa akifanya vizuri, na huenda jinsi ambavyo anafanya vizuri, kama akitoka kwenye mkataba bila mkataba kuisha lazima atoe pesa. Lakini hiki ambacho Diamond amekizungumza kwamba ni bilioni 10 amezungumza tu kama utani. Sasa tunafahamu kwamba Babu Tale aliweza kutoa taarifa na kusema kwamba hivi karibuni watasaini wasanii wawili ambao watajiunga na record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu kwamba record label ya WCB Wasafi kwa sasa imepungukiwa na wasanii wawili ambao wote waliweza kutoka kwenye record label hiyo, akiwa ni Harmonize, lakini pia akiwepo mwingine ambaye ni Rayvanny ambaye juzi kati ametoka. Diamond pia aliweza kuleta utani kwa kitu ambacho Babu Tale alikizungumza kwamba hivi karibuni wanasaini wasanii wawili. Diamond akasema kwamba muangalie sana msije mkanyonya wasanii, maana hiyo inaleta shida sana. Ilikuwa ni kama utani tu kitu ambacho Diamond alikizungumza. Je, kwa upande wako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia sana habari hizi za mastaa, lakini pia kuhusiana na hii issue ya Diamond kuwanyonya wasanii wenzake, unahisi kwamba ni kweli hiyo issue ipo, na kama ipo unahisi ni kitu gani ambacho naweza kumshauri mzee mzima Diamond?